Afrika Kusini, nchi hiyo yenye uchumi mkubwa barani Afrika, inakumbana na changamoto za kijamii na kiuchumi ikiwemo ukosefu wa ajira kwa asilimia 32. Afrika Kusini imeanza zoezi la uchaguzi siku ya Jumatano, Mei 29 mwaka 2024, mchakato ambao unaelezwa kuwa muhimu zaidi katika historia ya nchi hiyo. Macho na masikio ya wengi katika uchaguzi huo yatakuwa kwenye chama tawala cha ANC kilichosaidia kuondolewa kwa utawala wa kibaguzi mnamo mwaka 1994. Hata hivyo, takriban watu milioni 62 nchini humo wanaishi kwenye dimbwi la umaskini. Nchi hiyo yenye uchumi mkubwa barani Afrika inakumbana na changamoto za kijamii na kiuchumi ikiwemo ukosefu wa ajira kwa kiwango cha asilimia 32. Kukosekana kwa usawa, umaskini na ukosefu wa ajira kwa kiasi kikubwa umeathiri watu wengi na unatishia kukiondoa chama cha ANC kilichoondoa ubaguzi wa rangi chini ya kauli mbiu ya maisha bora kwa wote. Baada ya uchaguzi wa mara 6 mfululizo, michakato kadhaa imeonyesha ANC kuungwa chini ya asilimia 50 kuelekea uchaguzi huo. Chama hicho kinatarajiwa kupoteza nafasi nyingi za ubunge. Chama hicho kinazidi kupoteza ushawishi. ANC ilishinda asilimia 57.5 ya kura zote kwenye uchaguzi wa mwaka 2019, matokeo mabaya zaidi ya chama hicho. Hata hivyo, rais wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa, ambaye pia ni kiongozi wa ANC, aliahidi kufanya vyema zaidi. Chama hicho kimewaomba wafuasi wake kuwa na subra zaidi. Mabadiliko yoyote katika kushikilia madaraka kwa ANC yanaweza kuwa makubwa kwa Afrika Kusini. Iwapo itapoteza wingi wake, ANC itakabiliwa na uwezekano wa kuunda muungano na wengine ili kusalia serikalini na kumbakisha Ramaphosa kama rais wa taifa hilo. Uchaguzi huo unafanyika kwa siku moja ndani ya majimbo 9, huku watu milioni 28 wakiwa wamesajiliwa kupiga kura katika vituo 23,000. Matokeo ya jumla ya mchakato huo yanatarajiwa kutolewa siku ya Jumapili, ambapo rais wa sasa wa taifa hilo Cyril Ramaphosa amepiga kura siku ya Jumatano mapema katika mji mdogo wa Soweto ndani ya Johannesburg. Tutazame wagombea katika nafasi ya kinyang'anyiro cha urais mwaka 2024 katika uchaguzi mkuu nchini Afrika Kusini. Julius Malema akipeperusha bendera ya chama cha EFF alizaliwa tarehe 3 Machi mwaka 1981. Alikuwa rais wa ligi ya vijana ANC kabla ya kuanzisha chama cha EFF. Anapigania haki za kiuchumi, kutaifisha sekta muhimu na ugawaji wa ardhi. Cyril Ramaphosa wa chama cha ANC, chama tawala kwa sasa nchini Afrika Kusini, alizaliwa tarehe 17 Novemba mwaka 1951. Ni mfanyabiashara, alikuwa makamu wa rais wa Jacob Zuma. Alihusika katika mazungumzo ya kuboresha hali ya uchumi, kumaliza ubaguzi wa rangi na aliandika sehemu kubwa ya katiba mpya ya Afrika Kusini. Anasisitiza umuhimu wa uwajibikaji, uwazi na mageuzi ya kiuchumi ili kuboresha hali ya maisha ya wananchi. John Steenhuisen wa chama cha DA alizaliwa tarehe 25 Machi mwaka 1976, kiongozi wa upinzani lakini ni mbunge wa jimbo la KwaZulu Natal. Ameongoza juhudi za chama chake kupigania sera za kiuchumi huru, kupunguza uhalifu na kuboresha huduma za msingi kama vile umeme na swala zima la elimu. Herman Mashaba, kiongozi wa chama cha Action SA, alizaliwa Agosti 26 mwaka 1959. Ni mwanzilishi wa kampuni ya bidhaa za nywele ya Black Like Me. Alihudumu kama meya wa Johannesburg kutoka mwaka 2016 hadi mwaka 2019 kupitia chama cha DA. Mwaka 2020 alianzisha chama cha Action SA ambacho kinazingatia kupambana na ufisadi, ukuaji wa uchumi na haki za kijamii. Jacob Zuma ana umri wa miaka 82 na ni maarufu sana japo hataruhusiwa kugombea ubunge. Kiongozi wa chama cha mpinzani mpya wa ANC, uso wake unatosha kumvutia mgombea rais yeyote anayegombea kwa niaba ya MK, yani Umkhonto we Sizwe. Hao ndio wagombea katika kinyang'anyiro cha uchaguzi wa rais nchini Afrika Kusini mwaka 2024. Nani ni nani? Ifikapo Jumapili mambo yote yatakuwa hadharani. Mimi ni Samuel Viknes Andrew.